Wa Mungu siku zote wanastawi kama mtende wa Lebanon. Siku zote wako vizuri, wako fiti. Yaani wanamroga usiku, asubuhi anaamka, yuko fiti, yuko vizuri, hana shida mtoto wa watu. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Ana imani. Na imani yenyewe ni hii. Unaamini kwamba mimi ni mtoto wa Kristo, ni mtoto wa Mungu, sitorogwa. Amini hivyo kwamba mimi sitorogwa kabisa. Maana lile unaloliwaza nafsini mwako ndilo litakalotokea. Chochote unachokifikiria ndicho kitakachotokea. Ukiamini kwamba mimi ninaweza nikarogwa, na unarogwa kweli. Ukiamini kwamba mimi mwaka kesho hautavuka nitakufa, na utakufa kweli. Haleluya. Ni lazima ufikie stage katika maisha yako, amini mambo mazuri. Amini ya kwamba sitokufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Sema sitokufa. Sema sitokufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Yes. Ni lazima uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Alinivusha katika hili, alinitoa katika njaa, alinitoa katika mateso, alinitoa katika tabu. Bwana amenitoa katika aibu, Bwana amenifanya niolewe, Bwana amenifanya nizae, Bwana amenifanya niheshimike. Haya ni matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Ni lazima ufikie hatua ya kuyasimulia. Haleluya. Na ninakwambia wewe uliopo hapo utasimulia matendo makuu ya Bwana. Nakwambia utasimulia matendo makuu ya Bwana. Haleluya.